Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Swali linasema hivi: ni lipi lenye thamani zaidi kati ya neema ya kuzaliwa kimwili, yani ulikuwa haupo ukazaliwa ukawepo ulimwenguni, na neema ya kuzaliwa kiimani, yani mtu alikuwa sio muumini, sio Muislamu, kisha baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akamhuisha na akamjalia azaliwe kiimani. Ni ipi yenye thamani zaidi? Taban, swali linaonyesha kwamba zote mbili ni neema kubwa, lakini ni ipi iliyo kubwa zaidi? Jawabu ni fupi sana. Lenye thamani zaidi ni kuzaliwa kiimani kuliko kuzaliwa kimwili, kwa sababu unaweza ukazaliwa kimwili alafu ukaadhibiwa, na yani ukaadhibiwa kwa sababu ya kukosa imani. Na lau kama mwanadamu angeliulizwa kuzaliwa kisha ukaadhibiwa na kutokuzaliwa kabisa, angelichagua kutokuzaliwa kabisa kuliko kuzaliwa na kuadhibiwa. Na imani ndiyo ambayo inampelekea mtu aepushwe na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aneemeke neema za milele. Katika dalili za kisheria ni kuwa ndiyo maana mzazi wa kihidaya, yule ambaye amesababisha sisi tuzaliwe kiimani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana nafasi kubwa zaidi kwetu sisi kuliko wazazi wetu waliotuzaa kimwili. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa waumini ana nafasi kubwa zaidi kuliko wao wenyewe na wazazi wao na kila mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallama ana nafasi ya kwanza. Ndio maana ikaja katika hadithi, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi, katika maana ya hadithi min nafsihi wa waladihi wa walidaihi. Hatoamini mmoja wenu mpaka niwe ninapendeza zaidi kwake yeye kuliko nafsi yake na watoto wake na wazazi wake na watu wote. Kwa hivyo neema ya uwepo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kubwa zaidi kuliko neema ya uwepo wa wazazi wetu na kila kitu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.